Naam, swala jingine ndugu yetu anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naomba kuuliza swali. Amesema mwanachuoni mkubwa Ibn Qayyim, rahma mtukufu ziwe juu yake, jihadi nafsi ni katika nguzo nne. Nitajie hizo nguzo za jihadi nafsi. Naam, jawabu la swala lake ni kwamba kweli Ibn Qayyim amezungumza katika kitabu chake kwa kusema kwamba jihadu nafsi arba'u maratib. Hii jihadi ya nafsi ipo katika viwango au aina au daraja nne. Akazitaja ya kwanza, ayujahidaha ala taallum lhuda wa dini lhaq, ni kwamba aipiganie nafsi yake kwa kujifunza uongofu na dini iliyokuwa haki, hivyo ili aweze kupata mafanikio yake yeye hapa duniani na akhera. Hiyo ya kwanza. Akataja ya pili, ayujahidaha ala amali bihi baada ilmihi, vile vile aipiganie nafsi yake juu ya kutenda kuifanyia kazi elimu yake aliyoisoma. Baada ya kujifunza elimu na uongofu na kujua haki na batil, basi aifanyie kazi nafsi yake kwa kuitendea kwa vitendo, siyo elimu bila amal, la ilmu wala amal. Kisha akataja namba tatu, yani daraja ya tatu, akasema ayujahidaha ala da'wati ilayhi wa ta'limuhu man la ya'lamuhu, vile vile aipiganie nafsi yake hiyo kwa kuilingania, yani kuitangaza na kuwafunza yule ambaye hana elimu. Wa illa kana min alladhina, kama si hivyo atakuwa miongoni mwa wale yaktumuna ma anzala Allahu min alhuda walbayinati, atakuwa ni miongoni mwa wale wanaoficha ficha elimu na kile alichoteremshia Allah kwake katika uongofu na ubainifu. Kwa hivyo itakuwa hakuna manfaa, elimu yake haina manfaa, wala yunajihi min adhabillah, wala hatoweza kuokolewa na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo lazima aitangaze na aifanyie da'wa na awafunze wenzake. Ama daraja ya nne ya kuipigania nafsi kwa mujibu wa kauli ya Ibn Qayyim, anasema ayujahidaha ala sabri ala mashaqi da'wati ila Allahi wa adha alkhalq, vile vile aipiganie nafsi hiyo juu ya kuweza kusubiri juu ya matatizo na mashaka mbalimbali pale anapolingania kwa ajili ya Allah na kupata maudhi mbalimbali ya viumbe. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, hayo ndiyo zo daraja nne alizoelezea Ibn Qayyim aliposema kwamba jihad an-nafsi arba'u maratib, wallahu a'lamu wa ahkam.